Imedhaminiwa na Tecno.
As you know, Rick Media ni chemba la entertainment Tanzania, and today niko na exclusive interview na Don Masha, MashaLove. Kama ambavyo unajua kwamba Masha bana ametoka kuolewa hivi kati. Masha uishi vituko. Mambo?
Poa.
Uko poa wewe?
Ah, niko poa.
Siku nyingi sana Masha.
Ah, niko mambo mengi nini michakato kama hivi tumeolewa, mambo ya familia.
Okay. Siku hizi umepunguza punguza sana mambo mtandaoni bwana Masha.
Nalea ndoa yangu, mapenzi yamenibamba.
Okay.
Mtoto wa Kipemba kanikamata.
Wa Kipemba shemeji?
Mpemba.
Mambo alikuwa gafa gafa sana Masha.
Ai, kwa sababu mwanamume wangu alikuja saa 9 usiku. Hivyo basi akaniambia asubuhi nataka tuoane. Alafu kiangalia tulikuwa hatujagombana, nikasema ngoja nichangamkie fursa.
Alikuja saa 9 usiku.
Saa 9 usiku na tulikuwa tuongee siku zote hizo. Akaja tu nyumbani hapa akaniambia Masha, asubuhi nataka tufunge ndoa. Nikasema sio shida zangu.
Au umevunja sana nazi?
Ejo bajo. Ah, mbona umejichangamsha ovyo? Ndugu mtangazaji,
Maana haiwezekani saa 9 tu mtu anakuja nyumbani anakuambia kesho asubuhi tufunge ndoa, wakati wenzako wanasota.
stop kadi tatu, kaa kwa kutulia. Siwezi kuvunja nazi. Kwanza kabisa, yani kuvunja vunja nazi kwa sababu ya mapenzi. Sasa kwa nini kwanza? Yaani itanisaidia nini? Mimi mzuri, wewe unanionaje? Kayataka mwenyewe kayapinda. Ndio maana kaniua.
Ulijipanga kwa ndoa na mshikaji au ndio ilikuwa una date tu na ukujua kama mtafika stage ya ndoa?
Kwanza ni mwanamume ambaye alikuwa tu ananibeza. Ananibeza beza toka 2017 niko na mwanamume wangu mwingine na yeye nikatu tunajibaibia, yeye ana mwanamke wake muda hivyo. Lakini sio mbaya, tulikuwa wapenzi, mwisho wa siku tukaolewa wote wawili hivyo. Na siku moja mwenzangu kaolewa mchana na mimi nimeolewa saa 2.
He?
Ndio ilivyokuwa hivyo, yeye unaandika. Mimi nilikubali haraka kuolewa nikajiona mimi mshindi.
Ukajiona uko peke yako.
Niko peke yangu. Kumbe kule mwenzangu naye alikuwa kashaolewa na yule naye nahisi alikubali, akajiona kwamba mimi nishamkomoa Masha, bwana kanioa, bwana niko naye kindaki kindaki. Kumbe mwanamume wetu mamluki. Akili zake bwana mume wetu zinaingia na kutoka. Ndio hivyo katoa wote wawili.
Baada ya kuja kugundua kwamba wewe umeolewa mke wa pili na yeye mke mkubwa, baada ya kugundua kwamba ameolewa kuna mwanamke mwingine tena ameolewa mke wa pili ambaye alikuwa ni hasimu wake labda, ilikuwaje?
Yaani ukweli ni kwamba sisi tulivyo, mimi kwanza kwa mimi nilivyojua nikasema sawa, kwa sababu unajua bora umjue mke mwenzako ni nani. Ushaelewa? Kuliko yani haujui mwanamume anakaza kuwa na wewe anakuongopea, kumbe ana wanawake kibao, watu wanacheka naye kumbe wanawake zako. Sababu mwanamume wetu kiukweli yani ni nani, sema bado kijana. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yeye hajafanya chochote, mimi sijafanya chochote, tunaongea, tunapiga story, tunacheka. Kwani tugombane wakati mchi wetu mmoja. Watu tunashare mchi. Kinu hiki kimoja na mchi wetu mmoja. Sasa kwa nini tugombane? Hatuwezi kugombana. Mimi nitatwanga, nitaosha, naye atachukua kisamvu, atatwanga, ataosha, atachukua kitunguu saumu, atatwanga. Na mimi nitachukua hata makaroti au mao nitatwanga. Kwa hiyo mchi wetu nani, kinu chetu kimoja, mchi wetu mmoja. Haina.
Umetuambia kwamba ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine toka 2017 wakati mnaibiana naibiana na huyu wa sasa hivi.
Hapo nimekupata ndugu mtangazaji kama ninavyotaka.
Umelipata. Kuna majina hutaki sasa yatajwe.
Halo. Sasa sikiza nikwambie, mimi mahusiano yangu ya mwanzo yule nilikuwa naye kitaratibu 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 kitaratibu. Kwa mimi nilivyoachika, umeona vona kwamba siko kwenye mahusiano. Akamwambia basi sasa hivi nimeona mwanamke wangu kwenye mahusiano, tuko pamoja, lakini ilikuwa ni vita mimi na yule mwanamke wake. Sasa kwa sababu mimi na yule mke mwenzangu tushagombana vita za maji maji, tushagombana, yani tushapigana. Mpaka muda mwingine mwanamume anatuambia piganeni, atakayeshinda ataondoka na mimi kweli. Upo. Na wote tukiangalia
Mchizi kachukua ubingwa. Mchizi kachukua ubingwa na jamini kiasi hicho, kawapagawisha sana.
Hamna chochote. Wala kwa mapenzi tuseme nini? Hapana, ni mazoea. Yaani tuseme kwa mapenzi hana chochote. Wapemba wamepooza, unawajua. Hawana lolote.
Masha, hii ni ndoa yako ya pili eh? Nilipiga story na yeye kipindi cha nyuma, alisema kwamba ulikuwa kwenye ndoa pia kipindi cha nyuma. Nataka nifahamu kitu. Utofauti uko vipi ya ndoa ya mwanzoni na sasa hivi? Yaani kurekebisha kwamba yasije yakatokea yale yale ya nyuma.
Ukweli ni kwamba ndoa sasa hivi niliolewa, at least Mwenyezi Mungu mwenyewe nimehesabu mwezi nishafika, sijui mwezi tayari. At least nimejitahidi ile pale 7 ya nilipomaliza 7 kwanza nimefumaniwa na kilemba cheusi.
Yaani ndio umefumaniwa.
Mimi mwenyewe bi harusi ndio nimefumaniwa.
Nimemaliza tu 7 nga nikafumaniwa na msanii mkubwa tu, sasa kumtaja anajijua sasa ninavyomwongelea kwenye interview. Nikaja nikaachika. Lakini kuachika mwanamume hakunipa talaka. Mimi mwenyewe niliondoka. Mimi sisubiri talaka.
Ushapewa ile talaka yetu kuna idai.
Eh?
Talaka yetu ushapewa.
Talaka yangu mwanzo sijapewa. Talaka mwanzo mimi sijapewa na nimeolewa.
Sasa inakuwaje, unaolewa vipi?
Sishindwe hata na hii pia nikaacha nikaenda kuolewa sehemu nyingine. Sio shida zangu.
Sasa unaolewaje wakati inasema si kwamba huwezi kuolewa kama hujapewa talaka zingine. Hujamaliziwa talaka tatu.
Miezi mitatu mwanamume hajanihudumia, ndugu mtangazaji. Hivi nataka kupa story kwanza, nilivyotoka kuolewa nimemaliza 7, nimekitia kiguo kilichojichangamsha wenyewe. Umeelewa? Nikawa mtoto, unajua mimi mwenyewe mtoto mzuri kama unavyoniona, mtoto kimodomodo kembamba hivi. Eh? Niko kama unavyoniona, wewe mwenyewe unanitamani hapo ulipo. Nikaenda kupita ile njia yule bwana aloniacha. Hey! Ejo bajo. Nimepita kwa yule mume wangu wa zamani wa TBT alonioa. Mpaka 7 tu nimeachika. Umeelewa? Maana sitaka kusubiri 40 wala 45. 7 nimeondoka. Nimemkuta acha anichambe. Alafu mimi nilivyokuwa mshenzi nikaenda kumsalimia. Za saizi salamu aleikum. Abduli. Maka alonioa kwa anaitwa Abduli. Nikamwambia salamu aleikum kama mkubwa. Kanyamaza kimya. Yaani yule chizi alitukana matusi vibaya sana. Unajua yule mwanamke Taila, sijui nini nini. Unaongea vibaya. Mimi nikamwambia mimi nimekuja kusalimia na hivyo ninageuza gari naondoka. Huyo nimeondoka. Maka mimi nilipita tu pale kwa kuna kumsalimia. Nikaenda kulitandika zulia uwa. Maka ile carpet watu wanaweka nyekundu, mimi nikaenda kuitia kijani daruesh. Huyu hapa.
Kwa nini unaficha ficha sasa, unaficha ficha shemeji? Mumeo wa sasa hivi.
Kwanza kabisa mwanamume wangu sio mtu wa mitandao. Na pia haina haja. Kwa nini nigoma? Sababu mimi mwanamume wangu mwenyewe hajatulia.
Unaogopa kuibiwa?
Yaani siogopi kuibiwa sababu mimi mwenyewe napigana kama mwendawazimu. Ndugu mtangazaji unanijua. Yaani mimi mwenyewe ni taira moja kwa moja. Ila haina haja kumchukua mwanamume kumweka mitandaoni kwa sababu yeye mwenyewe vile vile hajatulia. Sasa na hapo nitakuwa biashara yake ndo naikuza. Mwanamume wangu mdangaji namjua. Sababu tena nimweke mitandaoni, si nitakuwa na
Hivi serious ni mume wako au ni kiki? Unamuita vitu kama hivyo kweli?
ni mume wangu, yeye mwanamume wangu mimi naongea sana anizoe tu, atanisamee kwa interview kama atakutana nayo. Ila tu atakuwa ajue. Hivyo ni vitu ambavyo vivyo kweli. Ni mume wangu kabisa, kanioa, ananihudumia, nakula, nashiba, nampenda kindakindaki. Hivyo.
Wewe hujachukua kibenteni lakini.
Yaani muda huu mnaonioje bakteria ndio imepanda. Kwa hiyo atakutana nalo mbele, atajijua nalo.
Sio kibenteni lakini. Sio kibenteni.
Siwezi kuolewa na kibenteni, natafuta nini?
Inasemekana kwamba wadada siku hizi wenye uwezo kidogo mnachagua na wanaume kidogo ambao age ndogo.
Hapana, mimi sina uwezo kwa sababu hata hiyo gari yangu sasa hivi ya pili Alia, ambaye yeye ndo kaenda kufuatilia nani sasa hivi kadi huko, ameenda kufuatilia kwa posta. Ni gari ya kwangu mimi. Yeye ndo aliniongezea milioni 10. Mume wangu aliniongezea milioni 10, Zuchu alitoa milioni 25, nikanunua zangu Alia milioni 35. Yeah.
Kwa hiyo Zuchu ndo kachangia kwenye pesa.
Sasa yani mimi nimefanya nyimbo moja tu ya Zuchu, nimefanya video queen moja tu ndio nimepewa hiyo milioni 25. Si unajua WCB? Nimefanya nyimbo ya Meja nimepata clown. Sasa tutakuwa ndo mdada uniogope ndugu mtangazaji. Hapo wanakuwa uogope, yani unamuoji yuko vizuri.
Okay. Nimeona hata kwenye DP yako umemweka Zuchu. Zuchu amebadilisha sana maisha yako.
Kwenye friji pale kuna kijijuisi niweke. Kwenye friji ya chini pale nijitilie kinusu.
Zuchu amebadilisha sana maisha yako. Nimeona hata kwenye DP umemweka.
Kiukweli ninamshukuru kwanza kabisa kwa sababu hata hii kodi ya juzi iliyoisha Zuchu ndo kanisaidia kulipa. Umeona yule mtoto ana roho nzuri sana. Mama mwenyewe juzi kafanya interview, umeona mwenyewe alivyoniongelea vizuri. Ni ndugu yangu. Sasa hapa udugu wangu nataka kuambia nikimpigia simu sasa hivi hapa nimwambia Zuchu sijakula nataka mzigo wa milioni. Chakula changu cha jana nilipa, nikimwambia nataka 100,000 anasema Masha mimi siwezi kukupa 100,000 wewe mtu mkubwa. Chakula tu hapa nakutumia milioni. Hapa nilikuwa nataka nikuoneshe chati za Zuchu ninazochati naye nikiwa namuomba hela. Sio shida zake, mtoto kashavuka wala hataki mambo mengi.
Shida ndogo ndogo hamna tena.
Yaani kaambua kidogo kaifanya kubwa. Wewe Don Masha niko hapa Rick Media.
Okay, Masha, kumbe hii inatupa kwamba nyinyi watu kwenye mitandao ya kijamii sometimes huwa mnanunuliwa na hizi timu eh?
Magali.
Sio magari, yani maisha yenu mnanunuliwa kwamba mimi namtaka Masha kwangu. Na kwa nampa hela nini anatoka kule. Mfano kama wewe kipindi cha nyuma ulikuwa WCB sana, ukaja ukaenda kwa Konde Boy, kwa Konde Boy ukatoka sasa umeenda WCB. It's like kuna transfer inafanyika hapa.
Kwanza kabisa naomba niseme nikuweke kitu kimoja ambacho uelewe. Maana nahisi kama nilikuwa kuna usingizi kwa umeniamsha.
Nikajua ninaota, kumbe niko live na Rick Media hapa. Bwana tucheke kizome. Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sinunuliwi. Sijawahi. Kweli nilikuwa huko lakini siko. Niko huku, huku nilipo ni maisha yangu toka zamani. Mimi nampenda kabisa Diamond. Umenyelewa? Mimi nampenda Diamond kwa sababu Diamond ni ametoa vipaji. Sababu hata wewe Harmonize yenyewe tusingemzungumzia muda huu bila Diamond, unajua? Ndio kama mimi sasa hivi ninavyomzungumzia Zuchu. Zuchu sio kwamba amenunua. Umenyelewa? Mimi namkubali Zuchu kutokana amenani ni msanii mzuri, yuko kwenye lebo kubwa. Yaani ile lebo ambaye ninachomkubali mimi Diamond huwa anatoa vipaji. Kwa sababu yani hata sasa hivi yule yuko pale, unamuona sasa hivi anafanya mara kafanya hivi, mara kawa tembo, mara kawa nyani, kwa sababu ya nani? Ya Big.
Mara kawa tembo kawa nyani. Mbona hujawahi kwenda kwa ALIKIBA? Kwa ALIKIBA. Kama umesema kwamba una support vipaji, ALIKIBA naye amewatoa watu.
Msanii yupi amemtoa?
Kuna Tommy Flavour, Keituga, hata yeye mwenyewe pia haujawahi kumsupport hivyo.
Hamna. Hauwezi jua, labda alikuwa shemeji yako, kwa hiyo tumekuwa ma ex, labda tuna uadui mkubwa. Unajua utakuwa uangalie naye. ALIKIBA ni mtu wa fagio fagio.
Hamna, mbona ALIKIBA ana hizo faili?
Ndio maana nimekwambiaje, hauwezi jua labda ALIKIBA alikuwa ex wangu, labda tumetembea. Kwa sababu usikute tunatamani kuna nini kufanya nimsaidie kwenye kazi zake, lakini kuna wivu wa mapenzi. Ndio vitu kama hivyo vinawezekana. Hali mwenyewe unaniangalia usikasirike.
Okay.
Ndio ex wako nimeamua kuongea.
Okay. Vipi lakini mmesha solve?
Kusolve kama
Maana nasikia unapiga sana goti kwa Queen.
Mungu wangu, mbona kama ugombanishi?
Unapiga sana goti kwa mujibu wa Zuchu, lakini Zuchu amesema kwamba unaomba sana msamaha kwa Queen Darleen, alafu design kama amegoma kufungua moyo.
Ndugu mtangazaji, unaweza ukanioji kitu kingine kwa muda huu?
Tugusie kidogo hilo maji.
Hamna, tuongelee vitu vingine.
Zuchu amekusingizia?
Tuongelee vitu vingine. Yaani tuongelee vitu, habari nyingine, tuongelee vitu vingine. Mimi siko kwenye mood ya kuongelea hivyo vitu.
Hautaki kuvuruga kabisa hata pale mlipofikia pale mkashinda kuendelea, msamaha ukashinda kutoka.
Hapana, tuongelee vitu vingine.
But mko fresh sasa hivi.
No comment.
Baada ya interview ya Zuchu ulimcheki Zuchu mwenyewe? Ndugu wangu vipi? Interview yako ulifanya umesema mimi napiga magoti hapa mpaka wapi huko kwenda kuomba msamaha, afu msamaha wangu nakataliwa, imekuwaje mdogo wangu kwenda kuanika hayo?
Bahati mbaya simuongeleagi bosi wangu Zuchu, atachokisema yeye mimi nasema tutawile. Basi.
Wewe unakubaliana anachokisema lakini Zuchu?
Yaani na nimekwambiaje mimi no comment, sijakuongea chochote. Siwezi kuongea chochote. Wewe umeniona mimi nimepiga simu? Umeniona mimi nimekutana na Darleen? Umeniona nimekutana na Zuchu? Sasa kwa mimi siwezi kuongelea hivyo vitu, samahani.
Okay, tusiongelee huko basi. Baada ile mbilinge mbilinge kuzungumza, Zuchu hajawahi kucheki?
Zuchu anicheki kivipi wakati bosi wangu niko naye muda wote?
Yaani sawa kukucheki kuhusiana ile interview yako ambayo uliifanya.
Ipi?
Hiyo ulifanya ukamzungumzia huyu ambaye hutaki kumzungumzia sasa hivi Queen Darleen. Zuchu mwenyewe alivyokucheki akamwambia, sister mbona hivi tena na nini? Bosi wangu, nani wewe si bosi wako yule. Imekuwaje Masha tena kwenda kuianika kwenye media? Zuchu alisemaje mara ya kwanza ametazama interview yako? Simu yake ya kwanza.
Sasa wewe unataka huyo Zuchu tena anunie kwa sababu kama hata alinuna aliisha. Kwa hiyo tena unataka nyuma.
Kumbe alinuna eh?
Hata hajanuna wala.
Alinuna.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu kama Masha, yani wewe umeniacha huyu. Unajua majibu yako hapa nimeshindwa kuyajibu, yani nimevagiza vagiza. Unajua mtu kama mimi, kwanza kama ukininunia mimi nakuona chizi, umechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mimi mwenzako ninachoamua kujisikia kuongea najisikia kuongea. Umeelewa? Kwa hiyo kama utakasirika kwa kweli unaweza ukanisamee. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo uwaga sijielewi muda mwingine. Kuna muda zinaingia na kuna muda zinatoka. Umeelewa? Yaani filnasal gadi ashal bashal gadi ya. Umeelewa? Mimi mwenyewe ni maamuma. Sina ninalojua.
Zuchu alijua hilo kwamba wewe muda wote
Yaani ndio maana kafanya interview. Kwa hiyo ndio maana nimekwambiaje? Mimi umeniona hapa unavyoniona hapa. Yaani ninachoamua kukifanya naweza nikafanya.
tuitafute basi amani, maana wewe Diamond bosi wako, Zuchu bosi wako, Lava Lava bosi wako, nani hao wote hao unafanya nao kazi vizuri kabisa. Hebu tuitafute amani pale kwa dada yetu Queen.
Sina tatizo naye, huyu ni dada yangu namheshimu.
Ila ulitoa ya moyoni.
Dalini.
Wewe kipindi kile kwenye ile interview ulitoa ya moyoni.
Mimi sitaki kuongelea hivyo vitu. Sitaki kuviongelea hivyo vitu.
Inakuuma.
Kwani tuviongelee hivyo vitu? Kwani umekuja kunioji kwa sababu gani? Unanioji kuhusia mtu ambaye mimi sitaki kumuongelea? Hivi nyinyi wewe ngoja niseme kitu kimoja. Unajua ni watangazaji ni wanafiki, nitakumwagia hii.
Angalia.
Yaani nitakupiga na yeye.
Masha.
Nitakumwagia ya uso.
Ngoja kwanza Masha. Masha unajua ni mwanafamilia unajua. Okay, tuachane na kule. Kaka yetu lakini ni mwanafamilia bado, si ndio? Wewe na wewe dam dam.
Kaka yetu yupi?
Mara mwisho tunazungumza na kaka yetu, tuseme na majina, mume sasa wa zamani.
Unajua mimi
Isiaka namaanisha.
Isiaka ni bosi wangu,
Ndio maana nasema yule mko naye poa. Yaani huku kimewaka sasa na inasemekana kwamba mambo kwe kwe kwe.
Isiaka mimi ni bosi wangu. Na mheshimu kaka yangu kwanza. Yeye ndo alifuata nimeweza kuendesha gari, nilikuwa sijui kuendesha gari.
Kwa hiyo yule mko poa mpaka sasa hivi.
Yaani bahati mbaya sijawahi kugombana naye. Ni kaka yangu, bosi wangu. Hapa sasa hivi nikampigia simu nikamwambia bro nataka nani 300. Akanisaidia.
Ile yako ile fresh sasa hivi alikuja, yaani sasa hivi mambo amewaka moto, Isiaka ana furaha anacheka muda wote.
Isiaka wake zake wote wako nao na anawapenda wao, haina shida.
Wote uko nao.
Wote wako nao ila.
Wote wawili.
Cheers Mike.
Ila tu nini, kuna neno hapo lizungumza kuzungumza.
Ndio kuongea kitu, nimesema ila tu wanapendana. Wako pale, mimi basi kuwaongelea watu sasa hivi. Tuongelee kuhusu maziwa yangu hapa mdau.
Basi sawa Masha, tarehe 21 tunaenda Zanzibar.
Yaani mimi nataka kusemaje hiyo tarehe 21 kwanza nimejipanga, alafu kutakuwa kuna surprise kibao. Zuchu si anataka kupindua dunia. Maana mpaka muda huu nataka niwaibie tu siri. Ile Validem yote imechukuliwa. Na Validem.
Nini?
Inaitwa Validem si? Vilidem.
Ndo nini?
Jamani sio tu iko Zanzibar ile Vilidem sijui. Wanaita. Haki Mungu unaweza kujua kwa makusudi ndugu mtangazaji, wallahi wa billahi.
Verde.
Hiyo Verde.
Validem.
Vilidem. Umeona imechukuliwa. Maboti yote yamechukuliwa. Kwa mimi nawashauri watu wakati tiketi zao mapema watangulie kwenda. Maana leo tarehe ngapi? Leo tarehe 11. Tuna siku chache, bora wawahi kwenda. Kwa sababu yani hatuchukui maelezo kama unavyojua. Zuchu mtoto mdogo lakini anakimbiza hadi dada zake. Mtoto amekuwa kama ndege.
Sema Zuchu uko single. Zuchu uko single ametuambia juzi.
Iko simu.
Dada yake tunafanyaje?
Yaani unashauri nimtafutie mchati au damu?
Hamna. Yaani inamaanisha kwamba unajua mtoto wa kike nini? Hivi kwa unamuona Zuchu pale, mwanaume design gani anaweza kawa naye? Kwa hiyo tabia zake ambazo umekuwa naye, una hang naye muda wote, bosi wako lakini pia ni mdogo wako. Watu wanasema kama Zuchu mtu wa kununa sana, mkauzu sana.
Hapana. Yaani kiukweli yani kwa mwanamume kwenda kusema kumtongoza Zuchu si anaingia ubazi wa kushoto au wa kulia. Maana yule mtoto mwenyewe nikikaa naye kuna muda nataka nimfanyie hivi lakini nafanya hivi mkono. Hamna, yani ana kama kuna kama naye amepewa na Mwenyezi Mungu. Kama kuna karama fulani hivi amepewa na Mungu.
Kama gani?
Kwa sababu hujasoma chuo huwezi kujua. Lakini alosoma chuo ananielewa ninachosema. Yaani kama yani si nisemeje?
Kwamba unamuogopa.
Ehe, hiyo ni kama karama anayo. Kwa hiyo sidhani kuna mzi kaingia hapa si mende kama anafanya hivi. Umeelewa? Mwanamume wa kusema anamtaka Zuchu. Zuchu ni mwanamke mzuri. Umeelewa? Matumizi ya Zuchu kuanzia asubuhi mpaka usiku almost ya mitumia. Siku ambayo tulikaa pale kwenye video alitumia kama shilingi ngapi? Kama milioni, kwa siku moja Zuchu anatumia milioni 5. Unaweza ukakataa.
Milioni 5 kwa siku.
Ya, kwa sababu ana matumizi makubwa.
Kwamba kila siku analipia kodi hiyo.
Sio kama analipia kodi. Zuchu unajua ni mtu ambaye mwenye roho nzuri. Kuna marafiki zake, kuna ndugu zake, yeye mwenyewe. Vocha yake peke yake milioni labda milioni 2.500,000. Kuna kula.
Sasa hivi unajua vitu vimepanda, unajua. Sasa kwa milioni 5 kwa yule msanii mkubwa Zuchu kutumia kwa siku milioni 15, milioni 5 sio hela nyingi.
Maisha niache. Yaani maisha ya kawaida, hajashoot video, hajafanya chochote.
Sasa video ya TV wakati kuna nani management. Unajua kumbuka ule yuko katika lebo kubwa. Yuko katika lebo ya dunia bwana, Worldwide. Worldwide sijui ile ya dunia nzima. Wasafi.
Worldwide.
Worldwide. Alafu unanitukana kisailensa nimekuona.
Hamna.